Kando na joto la kisiasa ambalo limeibuliwa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu na matumizi ya serikali Daktari Edward Ouko, imebainika kuwa maafisa wake wamepokea vitisho kuhusiana na ripoti hiyo.
Are they safe?
Yeah, the staff have, we have been receiving some threats. Some staff have received threats. And even the PSC chairman has received some threats.
I suppose you came here to say so.
And this is, we take it our stride in lieu of our responsibility.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa huenda shilingi bilioni 67 ziliporwa au kutumiwa vibaya, swala ambalo limewaacha Wakenya wengi vinywa wazi na kutilia shaka uhakika wa serikali ya kitaifa kupambana na ufisadi. Wizara za afya, uchukuzi na elimu zikiwa mstari wa mbele kwenye orodha ya taasisi za serikali zinazodaiwa kufuja mali ya umma. Na licha ya mawaziri kunung'unika kuwa ripoti hiyo siyo ya kweli,
The explanation is not part of this report. Cannot be.
The explanation will go to the Public Accounts Committee. Is that
Daktari Ouko aliyasema haya asubuhi leo katika kipindi cha mahojiano cha Cheche kwenye runinga ya Citizen, alikorai serikali kuongeza fedha kwa kitengo chake ili kufanikisha utendakazi wake licha ya kuelekezewa kidole cha lawama na wanasiasa.
We don't want the Office of the Auditor General to be used for political reasons.
Why don't we hold our horses instead of looking like gatekeepers for the executive? Because we are not.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.